Hapo zamani za kale, katika kijiji kimoja cha mbali, waliishi wanyama wengi, lakini wawili waliojulikana sana walikuwa Fisi na Sungura Mjanja. Fisi alikuwa mchoyo na mvivu, huku Sungura akiwa mwerevu na mjanja sana. Siku moja Fisi alimwendea Sungura na kusema, "Ewe rafiki yangu, nimechoka kuwinda kila siku. Hebu tufanye mpango wa kupata chakula kwa urahisi." Sungura alitabasamu akijua Fisi alikuwa anapenda njia za mkato. Akasema, "Sawa Fisi, ninalo wazo. Karibu na mto kuna shamba la mkulima lenye mboga nyingi. Usiku huu twende tuchukue baadhi." Fisi alikubali kwa furaha, lakini Sungura alikuwa na mpango wake wa siri. Usiku ulipowadia, walifika kwenye shamba. Sungura akasema, "Mimi nitakaa hapa mlangoni nikiwa mlinzi, wewe ingia ndani ukusanye mboga." Fisi aliingia kwa haraka na kuanza kula kabla hata ya kukusanya. Lakini kabla hajamaliza, Sungura alipiga kelele kubwa, "Mmiliki wa shamba anakuja! Kimbia Fisi, kimbia!" Fisi alishikwa na hofu na kwa haraka aliruka juu ya uzio, lakini akaishia kukwama katikati. Ndipo Sungura akaanza kucheka na kusema, "Uvivu wako ndio umekutia matatani. Mzee mkulima anakuja kweli, jitetee." Mkulima alipotokea aliona Fisi amekwama, akamchapa viboko vikali na kumfukuza mbali. Wakati huo Sungura alikuwa ameshaondoka akiwa na mboga alizojichukulia kimya kimya. Tangu siku hiyo Fisi alijifunza kuwa si kila njia ya mkato ni nzuri, na Sungura aliendelea kuwa mjanja zaidi. Uvivu na tamaa huleta hasara, lakini akili na ujanja vinaweza kusaidia kupata suluhisho sahihi.